Yes, mambo vipi? Kilichomkuta Barcelona leo ni kipigo kikubwa sana. Barcelona amefungwa goli 4-1 dhidi ya Sevilla. Ni kipigo kizito. Pengo la Lamine Yamal na mwenzake Raphinha limekuwa kubwa. Wachezaji waliobakia wanashindwa kumudu kuziba mapengo mawili ya Lamine Yamal na Raphinha. Ukitizama Barcelona ambayo imecheza dhidi ya Sevilla haishawishi kuonesha yes, Barcelona hii inaweza kupambana kuchukua hata ubingwa, kwa sababu ukitizama kila kona Barcelona alizidiwa. Leo nimeona mpaka Robert Lewandowski anakosa penalti, pressure tu. Kidogo unaweza ukasema Pedri na Rashford walijitahidi sana, lakini wengine wote walikuwa yani kiukweli kipigo walichochukua leo Barcelona dhidi ya Sevilla walistahili. Walistahili 100%. Hawakuwa kwenye ubora wowote. Sevilla tangia dakika ya kwanza walidominate mpaka mpira unakwisha. Beki za Barcelona zililazimishwa kucheza faulu, zililazimishwa kucheza makosa mengi na Sevilla wakafanikiwa. Kwa maana hiyo kongole sana kwa Sevilla, lakini kwa Barcelona hawakucheza na mbio za ubingwa zishaanza kuwa ngumu kwa sababu Real Madrid hashikiki. Madrid bado moto anauwasha huko, sio itakuwaje? Na wana game kadhaa bila Raphinha, Lamine Yamal, sio itakuwaje? Kazi kubwa wanayo FC Barcelona.